بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya risala Tajdid al-Iman للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tukikumbushana huko nyuma tulitaja kuwa kama alivyoeleza mwandishi kuna vigawanyo viwili katika sababu ambazo hudhoofisha imani ya Muislamu. Miongoni mwa hizo sababu, kigawanyo cha kwanza al-asbab ad-dakhiliyya, ni sababu ambazo zipo katika dhati ya mwanadamu. Na sababu hizi tumemalizia kuzitaja kama alivyoziorodhesha mwandishi hafidhahullah. Alqismu athani, kigawanyo cha pili, al-asbab wal-awamil al-kharijiyya, zile sababu za nje ya dhati ya mwanadamu zinazosababisha kudhoofika kwa imani yake. Yaqulu الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله: أما القسم الثاني, tukija katika hiki kigawanyo cha pili katika zile sababu ambazo hudhoofisha imani ya Muislamu, fahuwa al-asbab والمؤثرات الخارجية التي تؤثر في الإيمان بالنقص, ni sababu na mambo yanayomwathiri mwanadamu katika sababu ambazo ni nje ya dhati yake, maana husababishwa na wengine katika kuiathiri imani ya Muislamu kupungua. Qala watatalakhasu fi thalathi awamil. Ukiangalia kwa kifupi awamil au sababu hizi zashukia katika mambo matatu. La kwanza ash-shaytan, shaytan wa huwa akhtaruha wa ashadduha dararan. Na amil hii ndiyo iliyo na hatari zaidi na madhara zaidi kwa mwanadamu. الشيطان هو ألد أعداء الإنسان. Shaitan ndiyo adui zaidi wa mwanadamu kuliko yoyote katika maadui wa wanadamu. Na shaitan ndiye aliyetangaza vita dhidi ya huyu mwanadamu kuwa atafanya vile anavyoweza kufanya ili mradi amtoe katika njia iliyonyooka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi katika kitabu chake na kumuonya mwanadamu katika aya nyingi sana, ili kesho asije mwanadamu akaja akalalama siku ya kiyama kusema kuwa hakutahadharishwa na kuonywa. Allah humsimamishia hujja mwanadamu, kesho asiwe na hujja. Qala Allah ta'ala: inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Maadamu ni adui na ametangaza uadui wake waziwazi, na nyinyi pia mchukulieni kuwa yeye nani? Ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, kwani shaytani yeye analiita kundi lake ili liwe katika watu wa motoni. Kwa shaytan aliita kundi lake ili wawe katika watu wa motoni, usiwe katika hao, kwa sababu ni adui yako shaytani. Shaytani ni adui yako, jitenge na ujiweke mbali naye, jiweke mbali na vitendo vyake. Waqad hadharana rabbuna minhu ashadda at-tahdhir, na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu mlezi ametutahadharisha upeo wa kutahadharisha kutokamana na shaytan. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaytan, msizifuate nyayo za shetani, msifuate nyayo za shetani. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر, na atakayefuata nyayo za shetani basi ajue kuwa huyo shetani huamrisha machafu na maovu. Hakuna khairi utakayoipata kwa kufuata nyayo za shetani. Qala wa min madahiri khatarihi annahu yajlisu lilinsani fi kulli tariq, katika madhahiri ya hatari yake huyu shetani ni kuwa yeye humketia mwanadamu katika kila njia. Sawaun kana hadha at-tariq ta'atan lillahi wa qurba au kana at-tariq fi ma'siyah, iwe sawa ile njia ni katika taa, bimaana ni njia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, yumo. Iwe sawa ile njia ni ya maasi, pia yumo katika kumvutia zaidi katika yale maasi, hamwachi. Kama akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala an ash-shaytani annahu qala, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kuhusu shaytani yasema, la aq'udanna lahum sirataka almustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa huyu shetani aliyasema haya maneno, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyoka. Thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutawakuta wengi wao ni wenye shukrani. Hakadha sheitan hakuachi popote pale ulipo katika kheri, sheitani yuko pale ili akuondoe katika ile kheri, na ikiwa ni katika shari na maasi yuko pale akusukuma zaidi katika yale maasi. Hii ni kazi kubwa anayofanya shetani usiku na mchana, halali kwa ajili ya hilo. Ikiwa wewe utapumua, basi ujue yeye hapumui, ataka kuhakikisha kuwa wewe utakuwa katika kundi lake, na wewe usilale, ukae chonjo kabisa kutahadhari na vitimbi vya shetani. Fa amma tariqu at-ta'a wal qurba fa innahu yuthbituhu au yuthabbituhu anha, yuthabbituhu anha. Ama njia ya taa na qurba, utamkuta yule sheitan amvunja vunja asiwe ni mwenye kutangulia katika jambo la taa, Ni kama amkatizia na kumpunguzia ile haraka yake katika kufanya taa. Wayahulu bainahu wa bainaha, asimama baina yake na lile jambo la taa. Wa amma tariqu al-ma'siya fayahuthuhu ala fi'liha wa yadfa'uhu ilayha, ama njia ya maasiya amuhimiza kuifanya na amsukuma msukumo wa hali ya juu katika kufanya yale maasiya. Fahuwa min akhtari ma yakunu ala al-iman, hatari kubwa sana kwa iman ni huyu shetani. Qala Ibn Qayyim rahimahullah وهو يضرب مثلا عجيبا لحال الشيطان مع الإنسان. قال فيه الإمام ابن القيم رحمه الله akiwa apiga mfano wa ajabu wa hali ya huyu shetani na mwanadamu, wasema idha aradta lidhalika mathalan mutabiqan, ukitaka kwa jambo hilo mfano ambao walingana na kazi anayoifanya shetani, famathaluhu mathalu kalbin ja'i'in shadidil ju', mfano wake ni kama mfano wa mbwa aliye na njaa sana. Wa bainaka wa bainahu lahmun au khubzun, na baina yako wewe na yule mbwa kuna nyama katikati ama kuna mkate, kipande cha mkate. Wa huwa yataammaluka wa yaraka la tuqawimuhu, na yeye wakutizama tu na yuwakuona, huwezi kusimama mbele yake, huwezi kushindana na mbwa. Mbwa akitaka kula ile nyama utashindana naye? Atakung'ata tu kutafune. Wa huwa aqrabu minka, na yuko karibu zaidi na wewe. Fa anta tasjuruhu wa tasihu alayhi wa huwa ya'ba illa tahawumu alayk, wewe wamfukuza yule mbwa, wajaribu kumpigia kelele aondoke, lakini yozunguka pale pale, aondoke. Yahumu haulak, akuzunguka tu pale pale. Qala walgharatu ala ma baina yadayk, ataka kunyakura kile ambacho kiko mbele yako, kunyafura kabisa. Kwa hiyo yuko pale, wewe wajaribu kumfukuza, yeye yuko pale pale, aondoki. Ndio kama mfano wa ajabu sana. Yaani fikiria wewe jibwa lile linandaa, alafu wewe umeshika nyama, wamfukuza yeye haendi, yumo tu pale pale, azunguka tu yeye, haona ataipata ile nyama wakati wote. Hivi ndivyo alivyo shetani, hakuachi. ومراده رحمه الله تعالى بهذا المثل توضيح مدى خطر الشيطان على الإنسان إذا لم يستعذ بالله من شره. Makusudio yake Ibn Qayyim rahimahullah katika huu mfano ni kubainisha hatari kubwa ya sheitani kwa mwanadamu ikiwa hatataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hatataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo hatari ya nani? Ya sheitani. Qala ad-dunya wa fitaniha, dunia na fitna zake pia ni katika sababu kubwa za kudhoofisha iman. Na hii naona mwalimu ashafika, nitasimamia hapa insha Allah, nitakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala, na pengine labda kitakuwa ndio kikao chetu cha mwisho kesho insha Allah tumalizie hii risala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.